Vipi vipi watu wangu wa nguvu, kumbuka ni Mbulu Mtaa Ariba vile zinamwokalize, na karibu sana kwenye channel yetu ambapo tuko hapa leo Kayombotole ama ukipenda 1960 ama ukipenda Far East, na leo tuko hapa na msanii ambao kwamba amebobea katika nyanja hii na ako katika almost everywhere, iwe ni masala ya biashara, iwe ni masala ya ukulima, anahakikisha kwamba watu wanazingatia masala ya afya katika hali ya kuboresha zoezi mtaani hapa. So usicheze mbali, yuko hapa. E bwana, karibu bwana, watu wa kucheki. Vipi bwana, unachezea wapi bwana msanii?
Kwaje bana?
Vipi hali yako?
Yeah, ni Speedo mazee.
Aha.
1960 ndo mtaa. Niko free mazee, hii ndo mtaa, welcome mazee. Mad Vibes ndo mtaa yangu. Ukiwa Mad Vibes una feel free mazee.
Oh mazee, naona hii area ni ghetto kweli kweli au vipi?
Eh, Mad Vibes ni ghetto, ni ghetto fiti, haina story mob. Eh, si unaona umefika, umekaribishwa, kuna watoi, kuna wazae.
Eh, nimepata kata si hali ya juu, yaani nikija hivi napata hisani, watu salamu si haba, imekuwa poa kweli.
Tuko happy every time. Okay, mtaa yetu tunaishi na peace, unaelewa? Eh.
So hebu tupeleke machoche basi tuweze kujua jua chocheza hapa Kayombotole.
Oh, so kuanzia hapa niko na place ya fitness, napiga piga zoezi wase wakae fiti ki health. Alafu niko na place tena wase repair ya matenje tenje. Sasa tutaanza na fitness. Yeah, gym gym kiasi wase waangalie vile zoezi iko, alafu sasa ndo turudi finalize na job yangu sasa main yenye imeniweka mtaa. Ya zoezi muhimu mazee. Tunacheki lazima ukae fiti.
Eh, nacheki.
Eh, lazima ukae fiti.
Nacheki umeunga mabicep zimetosha kweli pale au sio? Ah, twende basi msanii wetu tueleze.
Lazima ukae It's just a walking distance wase.
Aha.
Hatukai sana.
Okay.
So this is the gym. Inaitwa The Papel Fitness. Hii ndio gym ya mtaa. Hii mase, ukiwa hapa hivi una feel too free.
Okay.
Eh, ukikam ukiwa huko nje una kama wapiga zido una feel tu uko fit hapa mtaa.
So what made you come up with this idea?
I think idea ya gym basically ni mi napenda zoezi. Actually napenda zoezi. Mi mwenyewe msee zoezi, unaona. Kwanza ukienda kwa gym ya msee unapata charges ziko juu, unapata huwezi train na ile time unataka. Unaona nika feel naweza make hii kitu yangu. Tena ina create employment, alafu tena health kwa wasee wa mtaa. So nika feel ni fit nikuwe na place ya mine. Yeah.
Labda wale mabomiang ambao kwamba wanahangaisha watu mtaani, labda wale ambao wanahangaisha mabomiang, wale wenye unacheki ama wanahangaisha wale wenye wametoka hasoli yao, labda wewe ungewachapiaje kuhusiana na mboka yako na pia challenges zinapatikana mtaani na drugs, hebu zi address in general.
Oyole. Yeah. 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 Okay, basically naweza kuambia mtu tu wa kufanya vitu za ufala ni mtu wa kufanya vitu za ufala, na mtu wa kujituma ni mtu wa kujituma tu, unaona. So ukipata mtu mwenye mvivu ndo ataingilia crime, lakini mtu anajaribu kupea a try, yani kwa kila kitu ata succeed tu. So drugs nazo ziko juu maboy tena wapendi kujituma, maboy wengi wapendi kujituma. Hiyo ndo naweza kuambia for free. Eh, maboy tena nanyi tujitume, wasee wajaribu kufanya vitu hapa nje, tujikaze kaze. So useme tu ati hakuna job, create your job. Juu kama hii ni job nime create na inapea wasee wengi tena job opportunities. So soon understand.
Address issue ya upcoming artist. Je, ni mwafaka kuwa na subra ama inakuwaje? Maanake twaona wasanii wengi wanaharakisha sanaa ama fani.
Okay, kama upcoming artist challenge moja ni kupata doa kwenda studio, kufanya video. I think hizo ni challenge sana mtaani, una understand? So kitu naweza ambia kama wewe ni upcoming, kitu ya kwanza tia bidii, alafu kuwa mse unaweza kuwa ready, kuwa patient, alafu kuwa mse unaweza jituma na wait mazee. Hakuna kitu inakama na silver plate, lazima uwakie kila kitu. That's my idea hapo hivi.
Yeah. So kumekuwa na mushkil mushkil kuhusiana na mambo ya economy. Je, imekuaffect vipi wewe kama msanii?
Okay, economy ni vile tu income. Mi na believe economy ikichange lazima tena nawe uchange vile una reason, uchange vile una push vitu zako, uchange vile una tafuta do. So mi basically mimi kama Speedo haijani affect juu kitu ikichange mi najua vile na change nayo, una understand?
Climate change imeaffect vipi youth man ama Ama msanii in general.
Kwa msanii mimi, that's why nimekuambia mimi kama mimi hakuna haja nidanganye, so unani understand? Mimi ni mghetto, mimi nimezoea kila kitu, kila situation, una understand? Lazima nijipush to the limit. So mi ni msee na go kuget, si ngoji nilete, una understand? So vitu vile zinaenda mi na twist na angle, una understand? Yeah, so kuna wase watasema imewaffect juu hakuna job nini nini, hakuna nini, hakuna hii, lakini mimi basically mi najua vile najitwist ndio ni push vitu zangu. So ni uongeze tu, mtu aongeze tu bidii, hakuna siku vitu zitakuwa rahisi.
Naam, mnakaa vipi na manjege ama masanse area?
Area man, karau ni karau tu. So utapata karau, kuna tu karau watiaji, kuna karau wa best. So ile kitu naweza kuambia ni wewe ujue tu utakaaje na watu kwa society. Si karau ni kila mtu. Karau ni bro, karau ni uncle, karau ni buda. So siwezi kuambia ati lazima uchukiane na karau, hapana. Ukifanya vitu right, karau mwenye yako right mtahandliana tu right. Ukifanya vitu wrong, kama ni crime, lazima tu tena atakuhandle kama criminal, una understand?
Madingo na mapoko.
Akawa ni dingo mazee, unaweza tafuta kitu ya kudu. Job ni nyingi, unaweza create job, unaweza anza kuuza njugu, unaweza anza kuuza sweets mazee, unaweza fanya kitu. Akawa we ni poko mazee, sijui sasa naweza kuambiaje, maybe umezoea, unaona, maybe amezoea hiyo kitu kila time, so huwezi unajua poko naye kumchange maybe ni ngumu, maybe aende tu kwa Pastor Ezekiel apate nyota.
Ngwati na biz. Ngwati na biz.
Ai, ngwati nayo mazee, hiyo ni ile kitu tunasema ni dirty money mazee, hiyo si pesa safi, haiwezi jenga mazee, hata kama itajenga vitu hazilast. Hiyo ndo naweza kuambia hivyo. Yeah.
Wow, awesome.
Hiyo sasa.
It's